Bila shaka mtazamaji, Ann Wanjiru ni mwathiriwa wa kazi ya mwovu shetani. Mama huyu wa watoto wawili alipoteza miguu yake miwili baada ya kurushwa ndani ya kisima na hasidi aliyemdhani kuwa rafiki.
Na kama anavyotujuza mwanahabari wetu Mangi Chomola kwenye makala ya Fungu la Pungufu, Ann alinusurika kifo, jambo ambalo anaamini ni kutokana na miujiza yake Mwenyezi Mungu.
Huzuni imesheheni usoni, machozi yakimdondoka machoni, mawazo mengi yakionekana kumsonga kichwani. Ni machungu anayopitia Ann Wanjiru baada ya kupoteza miguu yake miwili mwezi Februari mwaka 2015. Ann anasimulia masaibu yalivyomkumba yakisababishwa na mwanamke aliyedhani kuwa rafiki.
Huyu mama vile tulienda, sikuwa najua vile ako. Ndio tukaishi na yeye. Siku moja akaniita, akaniambia iko penye anataka nimpeleke. Nikamwambia wapi? Akaniambia iko mtu anampigia simu, anaishi ako Green. Ati walipatania vile unaweza pigiwa simu ukiwa nini, simu ingie kwa mtu mwingine. Ndivyo walijuana hivyo. Nikamwambia sasa huyu mtu kwenye unaenda Green mlijuania wapi? Akaniambia mimi alikuwa ananipigia simu ndio nataka niende nijue ni nani. Nikamwambia ni sawa, nitakupeleka. Sasa mimi sikujua ako na lengo gani. Na ndio siku ikafika na nikampeleka Green Garden. Ndio tukaenda na pikipiki. Vile tulifika Green Garden akapigia huyo mtu simu na akakuja. Huyo mtu akatusalimia, lakini sasa mimi ndiye alinisalimia vizuri, mimi alinihug, lakini sasa huyo hakumhug. Na nikashindwa vile kumeenda. Alikuwa amepika nyama, akatuwekea nyama. Alafu iko kitu alikuja nayo kwa chupa. Akasema ametengeneza, ni daktari huwa anajitengenezea hiyo ni miti ni dawa. Vile tulikula hiyo nyama tulirudi tukakunywa hiyo miti ni dawa.
Majaribio ya kumuingiza Ann katika uabudu shetani yaliendelea, muhusika akiimarisha juhudi zake.
Kukaakaa, huyu mama akaanza kunipea vitu za nyumba. Akanipea carpet. Akarudi watoto akawapea manguo na viatu. Akarudi akanipea bed sheet za kitanda. Mi nikachukua na nikaendelea kukaa na hizo vitu. Vile tuliendaenda, siku moja akaniita nikienda kazi, nikienda salon. Alikuwa amesimama kwa mlango yake. Akaniita akaniuliza kama naweza taka kuingia kwa Illuminati. Nikamwambia mimi siwezi ingia kwa Illuminati juu siwezi taka kuuza watoto yangu.
Mambo yalitumbukia nyongo pale usiku mmoja ajenti huyu wa kuzimu alipoingia nyumbani kwa Ann akiwa amejitolea kutimiza lengo lake.
Nikiwa hapo ninapika ndiye akaingia. Vile aliingia akauliza kama tumebakisha chakula. Nikasema nikaambia msichana yangu amwekee. Akamwekea akakula. Vile alimaliza kukula, sijui huyo mama alinifanya nini. Na hata wa leo sijaijua. Watoto wangu walitoka wakaenda kulala, wakatuacha na yeye. Mimi nilitoka kwangu kwa nyumba nikaenda nikakaa hapo nje kwa stairs. Vile nilikaa kwa stairs, sasa ako kwangu kwa nyumba, na yeye akatoka, akakuja akanipita akaingia kwake kwa nyumba. Vile aliingia kwa nyumba, ndiye alitoka akakuja akanishika mkono. Kunishika mkono mimi nilistukia nikiwa kwa kisima. Sijui vile niliingia kwa hiyo kisima, mimi nilistuka tu nimeketi. Kuangalia miguu zangu zimevunjika vunjika. Sasa ndio nikaanza kulia. Kijana yangu ndiye aliamka akashindwa kwenye mama yake yako.
Ndiye akakuja akatoka nje akakuta huyo mama akichungulia kwa kisima akiuliza ati kama sijakufa.
Hospitalini mjini Nakuru, hali yake iliendelea kudorora, hayawani aliyemsababishia madhila akizidi kumfuata.
Nikapelekwa Nakuru. Kupelekwa Nakuru, huyu mama tena akatufuata. Vile alitufuata sasa akakuja hapo akakaakaa siku mbili. Lakini sasa lengo yake alikuwa anataka nikufe. Sijui vile alifanya, sijui alifungisha madaktari juu si kutengenezwa. Nilikaa wiki moja bila kutengenezwa nikililia kwa kitanda. Ndio watu wetu wakaona nitakufia huko, wakanipeleka, wakanitransfer, wakanipeleka Kijabe.
Licha ya kuhamishwa hadi hospitali mjini Kijabe, matumaini ya kunusuru miguu yake yalififia na mara mja huyu wa Maulana akajikuta katika ukurasa mpya kabisa maishani.
Kufika Kijabe vile waliangalia miguu wakasema hii miguu iwezi tengenezwa, labda ikatwe juu ilikuwa imeshaoza. Na ndio niliona afadhali nikubali na nikakatwa miguu zangu mbili. Vile nilitoka Kijabe nilipelekwa kwa dada yangu. Watoto yangu kwenye walikuwa wanaishi kwa dada yangu mwingine, iko dada yangu mwingine anaishi Moto. Sasa waliletwa ndio wakafunuliwa, wakaona sina miguu. Hapo iliwaletea shida sana juu walilia, hawakuamini.
Ukurasa huu mpya ukiwa na athari kwa mtesi wake vilevile.
Nikiwa Kijabe alikaa ni kama mwenda wazimu, anakaa ni kama kichwa imeruka. Juu hata kwake hakukuwa analala kwake, alikuwa analala nje. Watu wakienda wakimshika wakimwingisha kwa nyumba, anasema hataki kukaa kwa nyumba juu anaingia kwake ananiona na alinirusha kwa kisima. Sasa naulizwa na watu, ulimrusha aje? Anasema alikuwa ameniuza pamoja na watoto yangu kwa Illuminati. Sasa alikuwa anataka nikufe mimi. Sasa akasumbuka akasumbuka, ndio watu wakamchukua wakamleta hospitali, akipima ugonjwa hana. Ndiye akakaa akajaribu sasa kuongea, hawezi kuongea. Sasa mwishowe ndiye alikufa. Mimi nikitoka hospitali nilikuta amekufa.
Shida zilimwandama kwa mpigo Ann ambaye ni mjane asijue cha kufanya wala pa kukimbilia.
Lakini sasa kutoka nikatwe miguu, maisha ikakuwa ngumu. Juu hata nilikaa miaka 2 kwa nyumba nikiliaga. Nilikuwa naamka kazi yangu ni kulia, kulia, kulia saa yote. Juu sasa ninajiuliza sasa hii maisha nitakaaje? Nilikuwa nimezoea kuenda kazi, saa hii sina miguu, sitaweza kutoka kwa nyumba. Mi ndio mama, mi ndio baba, watoto wamenitegemea. Hata wakikuja jioni wanataka wakule. Hawa watoto wanataka kusoma. Na ni mimi baba yao na ni mimi mama yao. Sasa maisha ikakuwa ni ngumu sana. Ikakuwa ngumu. Kwenye hata nilikuwa ninaomba Mungu afadhali tu nikufe. Lakini nilikaa na hope, mimi nilikuwa naona ni kama miguu inaweza mea. Nilikaa na hope miguu yangu itarudi. Lakini sasa vile niliona itarudi, sasa nikakaa kuchanganyikiwa. Najaribu kukunywa dawa na zitabika. Najifungia kwa nyumba na jiko. Kifo ikuji. Najaribu kuchukua kamba nijinyonge, siwezi jinyonga juu sasa ninashindwa nitapanda juu wapi.
Hata hivyo, dua na imani yake kwake Maulana zimechangia pakubwa kwake Ann kuendelea kuwa imara.
Niko na tumaini ya kuishi juu kutoka 2015 mpaka wa leo bado tuko uhai. Na huwa ninakaa naona Mungu bado ananikumbuka. Juu sikuwa ninaona kama watoto yangu watasoma, juu siku hiyo walikuwa standard 6 na 7.
Sikuwa naona kama wataienda shule, lakini vile maisha inasonga, ninaona bado watoto yangu wanaendelea na shule. Yenye tunapata tunakula, hatujai kufa na njaa. Hata tukikosa tujai kufa. Sasa nakuwa na hiyo hope.
Kabla ya madhila kumfika, Ann alikuwa akifanya kazi ya ususi, na japo anatamani sana kurejelea kazi hii, hali yake ni kizingiti kikubwa.
Sasa naomba usaidizi ya fedha, nipate hizi miguu za artificial, niweze kufanya kazi, nitafutie watoto yangu. Juu saa hii siwezi weza kutoka kwa nyumba. Nikipata usaidizi nipate hizo miguu za artificial nitafurahi. Naomba tu yenye mtu ako nayo, shilingi 10, 100, yenye mtu ako nayo, niweze kununua hizo miguu za artificial, na ninaweza furahia sana juu nikiwa na hiyo miguu nitaweza kujifanyia kazi ya nyumba, nitaweza kuenda kazi, nipate chakula na nipate ya kusomesha watoto. Sasa ninajiomba yenye mtu atakuwa nayo anisaidie. Namba yangu ya simu ni 07 19 800 948. 0719 800 948. Nikipata usaidizi kwenyu naweza furahi sana, na Mungu atawabariki. Na mwenye atajitolea Mungu atamuongeza mingi na mingi, na mtabarikiwa na Mungu. Na nitafurahi sana siku yenye nitaona natoka kwa nyumba, ninatembea na ninarudi. Nitajua ni uwezo wenyu na ni nguvu zenyu, na Mungu atawabariki sana.
Mtazamaji, akufai kwa dhiki ndiye rafiki, na undugu ni kufaana. Nikiripotia runinga ya MBCI, makala ya Fungu la Pungufu kutoka mjini Molo, kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Mangicho Mola.